Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mtoto wa Irene Uwoya, namzungumzia Krish. Krish bana ameweza kuonekana akiwa kwenye maombi, amezama kwenye maombi, maombi ya moto kwelikweli, ameingia akazama deeply. Akawa anaomba mpaka mtoto anatoa machozi, na mamake pia mzazi ameamua kupost kwenye page yake ya Instagram. Watu pia wameweza kusema kwamba huyu mtoto kipi ambacho kinamfanya mpaka analia. Wengine wanasema kwamba labda ameshachoka kuona jinsi mamake anavyokaa uchi, kwa hiyo anakuwa anamuombea aweze kuwa mwanamke bora au anavaa vizuri. Wengine wanasema labda ameingia deep kwa sababu amemkumbuka, amemisi uwepo babake mzazi, anatamani babangu angekuwepo, huenda ningekuwa na maisha bora kuliko haya ambayo ninaishi sasa hivi. Au anaombea tu watu kwamba dunia inaharibika, au anaombea pia watu ambao wanakuwa wanamsema vibaya, kwa sababu najua kuna watu ambao pia huwa wanasema kwamba huyu dogo ana element za kishoga, kwa hiyo unakuta dogo anajisikiaga vibaya. Ndio maana kuna kipindi cha nyuma aliwahi kuingia live akarekodi video akasema kwamba jamani, mtu anakuwa ananitukana mimi, mniache na maisha yangu, kwa sababu alikuwa jinsi anavyoongea wanasema kwamba huyu dogo huyu si haonekani kama kuwa mwanaume. Kwa hiyo dogo ameingia kwenye maombi mazito, akawa anaomba mpaka analia, anatoa machozi. Mamake mzazi bana ameweza kuposti na akaja akasema kwamba Mungu akulinde na kukubariki Krishi wangu, nakupenda sana. Akamtagi pale Krishi Ndikumana 08, ndio jina lake anatumia Instagram, lakini mtoto wa Ndikumana, raia yule ambaye alikuwa ni mcheza mpira. Kwa hiyo anamwambia kwamba Krishi, Mungu akulinde sana. Dogo ameingia kwenye maombi mazito. Lakini pia juzi kati hapa mamake mzazi aliweza kuposti na akasema kwamba mtoto wake bana analalamika, anatamani kupata mdogo wake. Mpaka inafikia tu anakuwa ananuna. Huenda pia na yeye anakuwa anawaza hicho kitu, ameingia kwenye maombi, anaomba mamangu aweze kupata mwanaume ambaye anajielewa, aweze kumzalisha, apatikane mtoto mwingine, nipate mdogo wangu, kwa sababu hata Kajala pia ashia kusema kwamba Paula siku moja ashia kumfuata akamwambia kwamba sasa mama, ikitokea wewe umefariki dunia, umeondoka duniani, haupo tena, umefariki, maana yake mimi utaniacha peke yangu, sina hata mdogo wangu, sina dada yangu, niko mimi kama mimi. Kwa hiyo unakuta pia hata Krish anajiuliza, ikitokea mama hayupo, baba naye pia hayupo, maana yake tabaki mimi tu, yani sina hata mdogo wangu wa kufarijiana naye. Ndio maana labda dogo anaamua anaingia kwenye maombi, analia sana. Sasa huyu hapa haja kusema kwamba dogo Krish ameingia kwenye maombi, amezama kwenye maombi mpaka anatoa machozi. Wanasema kwamba huku kamvaa Kanye West, yuko kanisani kavaa nguo ya Kanye West, alafu anajiliza. Wanasema kwamba itakuwa anamwombea mamake abadilike matendo yake, maana anaona matendo ya mamake si mazuri, ndio maana dogo ameamua kulia hivyo. Wanasema kwamba da na domo lake sasa jamani lilivyo, hapana, anajiliza. Wanasema kwamba je, wanasema kwamba utoto unakusumbua, na kama wewe una miaka zaidi ya 25 na unaandika ujinga kama huu, basi una shida kichwani. Wasema analia kwenye maombi akikumbuka kitobo cha mama maskini, Mungu amsaidie tu. Anaomba Mwenyezi Mungu amsaidie mamake aweze kubadilisha tabia zake alizonazo, tabia ambazo kikweli huenda akikumbuka na akiangalia zile videos ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha uchi wa mamake mzazi, anatamani kwa nini yote haya, kwa nini mimi nilipata mama wa hivi? Ndio maana anakuwa analia. Haya, huu ni mtazamo wa huyu shabiki, yeye anahisi hivyo kama mtoto atakuwa analia kwa sababu alishaona labda nyeti za mamake hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba sema mamangu kwa nini yuko hivi? Kwa nini mama wa wengine hawako hivi? Ndio maana dogo analia. Unasema jamani, wewe kwani kaona wapi? Kwani una uhakika kama kaona kitobo cha mamake? Unasema Mungu akutunze sana kwa kumtafuta yeye. Krish yuko vizuri sana. Unasema kwa hiyo akapiga picha kanisani muda wa maombi, wasanii jamani mna baraa. Kwa hiyo alikuwa ameshamweka mbele kameramani, ameshamwambia kwamba mwanangu nikianza kulia basi ni jitahidi nipige picha. Kwa hiyo akawa amempiga picha baada ya kuwa analia. Wanasema kwamba amwombee mama yake aache kuzulula mjini hapa, wakubwa wameelewa. Dogo analia kwa sababu mama yake ana tabia za ovyo sana. Wanasema unaweza kudhani analia kisa maombi, kumbe ni mideko ndio inamfanya alie. Yaani kashachoka kukaa kanisani anaamua kulia, lakini sio kwamba ni maombi. Wanasema kwamba watu wana wivu hata mtu akifanya maombi bado namuona tu wanamuonea wivu tu wa kijinga. Wasema huyu dogo naye analeta uongo tu jamani. Hapana, kiki zimeshazidi mno bongo tatizo. Uongo mwingi mno. Wasema huyu analia hajazoea kelele, mpeleke kanisani masipika makubwa, anaogopa ndio maana analia.
Wasema Mungu akulinde, akuonyeshe njia iliyo sahihi. Udogo analia kwa sababu ya maisha ambayo anaishi na mamake. Wasema Irene, tafakari huyo mtoto, why analia hivyo, kaona nini huku kanisani kinachohusu wewe? Mdomo kama jamani. Wasema naye akae na Aziz Ki vizuri, huenda ndiye dingi yake. Wasema Mark sasa shetani mkubwa, mtoto wa nyoka ni nyoka tu, na yeye kashafundishwa ushetani. Wasema kama Mungu amlinde huyu mtoto, akujue milele, awe na hofu yako. Hii picha iwe kumbukumbu yako kwake daima. Mwenyezi Mungu mbariki Krish aweze kuwa kijana bora. Wasema ila dada kwenye malezi ya mtoto wake kapata mia kabisa. Anajitahidi sana kumlea mtoto wake katika maadili yaliyo mema. Anamkumbuka na Mwenyezi Mungu, anaenda kanisani hivyo. Wasema ise Irene inabidi abadilike. Huwezi jua huyu mtoto pengine apendezwi na mwenendo wa maisha ya mama yake. Ndio maana anamuomba Mungu kwa uchungu mkubwa. Aise, wazazi inabidi tuwe makini sana mbele ya watoto zetu, kimavazi, kiimani na kila kitu, ili tusiwafanye wakaishi maisha ya majuto na uchungu moyoni. Wasema kwamba ana kitu na atafika mbali sana. Analia kwa sababu yeye anamuonaga mamake kila siku sehemu zake. Mtoto ni mwigizaji tu kama mamake. Analiaje sasa hivyo jamani? Sema mama atafanya dogo life lake lichelewe kwa namna ya ukuzi wake. Wasema kesho tutasikia eti na yeye katoka mbinguni kama Zumaridi. Hawachelewagi hawa wasanii hawa. Wasema kwamba kwani wanasali kwa imani au mpaka waonyeshe watu kwamba tulikuwa tunalia kanisani? Ya nini yote haya mpaka una post kwenye mitandao ya kijamii? Wasema angekuwa sio mtoto wa star hata akifanya hivyo hapostiwi Instagram, lakini kwa sababu ni mtoto ambaye anajulikana, mamake ni maarufu, ndio maana anapostika. Wasema na hapo anapata kila kitu, anapata pesa. Kina sisi ambao hata pesa ya kula hatuna, tungefanyaje? Ukikumbuka tu leo nina njaa, kilio chake kinakuwa ni mara 8 ya hapo. Wasema kafanyaje sasa jamani? Maombi ndio kitu cha ajabu, ila wabongo hiyo ni ishara ya kuwa imani ndogo kwa mtu anayesali, kwa kumaanisha hasa kwenye maombi ya jambo la kawaida. Kumlilia Mwenyezi Mungu ni kawaida. Aliyempiga picha huyo mtoto ndo mshamba, alikuwa anatafuta content ya kupost kwenye mitandao ya kijamii. Wasema itakuwa anamuomba mother asamehewe dhambi zake, ndio maana mtoto analia hivyo. Wasema sisi tukitazama penzini tunaona kabisa dogo hapa ana msongo wa mawazo. Wasema alafu ninyi tushawachoka kutupostia vitu vya ambao havina vichwa wala miguu. Jamani, anamuombea mama yake aweze kukaa sawa, aweze kupona kabisa. Mambo ni moto, mambo ni fire. Bwana, unaona maoni gani? Wewe comment yako kupitia step nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza tumia channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Jack Bless.